Yesu asifiwe. Shalom. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Popote pale ambapo unasikia sauti yangu, Mungu akubariki. Kwa wewe ambaye umefungua video hii, karibu, karibu katika familia ya waonaji. Kama wewe ni mgeni unataka ujiunge na familia ya waonaji, please subscribe channel na washa sehemu ile ya kupata notification ili uweze kuwa unapata taarifa kila baada ambapo mimi na post video au tunapokuwa na live. Kwa hiyo fanya hivyo na Mungu akubariki sana. Tunakupenda. Karibu kwenye familia ya waonaji. Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Tunamtukuza Mungu kwa siku nyingine tena. Nimefurahi tena kuwaona tena, of course siwaoni, lakini tuseme kiroho tunaonana. Nimefurahi kuwaona tena kwa mara nyingine tena nyingine. Baba ametupa neema, ametupa neema kusikia neno kutoka kwake siku ya leo. Kwa hiyo naomba ukae katika hali ya maombi, kaa katika hali ya maombi. Hujui muda gani Mungu anaweza kukutana na wewe. Ujue kuna vitu vingi sana vipo. Saa ingine tu mtu akinisikiliza utakuta Mungu anafungua anga, anafungua mbingu. Unakuta naye anapata mahubiri hapo hapo, anapata masomo hapo hapo. Somo linazalika, unakuta somo linazalika humo ndani. Kwa hiyo kila mtu ana portion yake. Mwingine anapata uponyaji, mwingine anafunguliwa, mwingine anapata maarifa. Kwa hiyo usimlimit Mungu namna gani ambavyo anataka kuhudumia au namna gani ambavyo anataka kuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe tu jiweke sawa, open your heart to God. Kwa chochote kile ambacho Mungu anacho kwa ajili yako siku ya leo, basi kiwe sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. I glorify my God kwa namna ambavyo ni mwema na ni mwaminifu kwangu. Mungu awabariki wote. Wapo watu ambao wamekuja kanisani, wamekuja hivyo kumuona Seer, wamekuja pia kuhudhuria ibada. Wako watu wengine wamenipigia simu, wengine wameniandikia ujumbe. Mungu awabariki wote wote. Wengine wako wamepanda mbegu, wengine watoa sadaka. May God bless you. Yaani Mungu akutane na hitaji la moyo wako. Sio mimi nakaa hapa kwa kweli, wala sikupanga mimi kukaa hapa. Mimi ni chombo tu. Sijui umeona nini, ila natumaini umemuona Mungu. Na huyo uliyemuona ndo akutane na wewe. Kwa hakika neema yake haitokuacha. Hakuniweka hapa kwa bahati mbaya, na kuhakikisha neema yake haitokuacha. Mungu awabariki wote. Mungu awabariki wote na nawapenda sana sana. Naomba tufungue ibada yetu hivi kwa maombi. Roho Mtakatifu apate kutawala. Tumpe nafasi yake. Yeye mtendaji mkuu, yeye mwalimu, tumpe nafasi, kuhani mkuu. Asante Baba, nalitukuza jina lako mahali pa juu sana, kwa kuwa ni mwema. Wema wako tunauona na fadhili zako tunaziona kila siku itwapo leo. Tunanyenyekea mbele zako chini ya neema hii uliyotupatia siku ya leo kukusanyika mahali hapa kusikia neno kutoka kwako. Mioyo yetu i wazi. Sema nasi, tuhudumie vile upendavyo Baba, vile uonavyo vema, maana tuko hapa kutimiza mapenzi yako tu, na utukufu wote kurejee wewe pale unapoonekana katika maisha yetu. Baba, mimi ni chombo chako, naomba nitumie siku ya leo kuweza kuongea na watu wako. Baba, isiwe kinywa changu bali kiwe kinywa chako. Kinywa changu na kinywa chako kinakubaliana Kusema yale maneno yako na sio ya kwangu. Baba, sema na watu wako siku ya leo. Onekana katika maisha yao. Asante pia kwa huduma malaika iko pamoja nami, ambao tuko tayari pamoja kutumika ndani ya ufalme wako siku ya leo. Utukufu tunakupa wewe, heshima na adhama pokea Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Amina. Yes. Leo tumepata kibali cha kuongea kuhusiana na muonaji. Haleluya. Muonaji. Muonaji kama mnara wa Mungu. Sepaye kataya. Muonaji kama mnara wa Mungu. Seer kama mnara wa Mungu. Naongea na wewe. Achana na mimi. Achana hilo jina lililoandikwa hapo. Naongea na wewe. Wewe uonaye, ulipewa kibali cha kuona kwa namna yote ile. Naongea na wewe. So nitakuelezea story fupi, maelezo kuhusiana na minara unielewe, alafu ndo nitaenda katika ile nafasi ambayo unataka nikupeleke. Kuna kipindi Baba Mungu aliniita, alibadilisha jina langu. Hakuniita Grace, akaniita Mnara. Sikuelewa. Sikuelewa kabisa. Mnara? How? Mimi nachojua hii minara yetu ya simu ndio iko hapa, ndio minara ya nini sijui, ndio naona yani ndio niliozaliwa nikaiona. Lakini akawa niita mnara. Sasa nikasema mnara kwa nini? Why? Sasa leo nataka nikueleze. Wewe muonaji ujijue, ujifahamu kwamba kwa nini Mungu anakuita wewe mnara. Na kuna vitu gani katika mnara vinatokea, ili wewe ujue nafasi yako. Unanielewa vizuri? So, katika ulimwengu ule wa kale, minara ilikuwa inajengwa kulinda jiji, kulinda mazao, kulinda barabara. Ilikuwa inatumiwa kwa namna hiyo. Kuna minara mingine ilikuwa inakaa katika malango ya jiji, lakini kulikuwa kuna minara mingine inakaa katikati ya jiji. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaandika, naomba uandike. Pia ilitumiwa kijeshi katika ulinzi wa jiji. Umeona? Ilikuwa inatumiwa kwa namna hiyo kwamba walinzi walikuwa wanasimama kwenye minara, wanakuwa na silaha. Wanaangalia, je, kama maadui wanakuja, basi wanapiga kengele, maadui wanakuja. Kuna maadui ambao walikuwa wanakuja kutishia na kutaka kuteka majiji yao au kutaka kufanya uharibifu. Wale waliokuwepo kwenye minara, kwa sababu ukiwa kwenye minara unaona mbali, unakuwa juu. Minara ilikuwa inajengwa kwa katika urefu wa juu sana, ili mtu unaona kwa mbali vitu vinavyokuja katika jiji lenu. Umeona? Kwa hiyo walikuwa na silaha, walinzi walikuwa wanakaa katika juu ya ile minara. Kama kuna hatari inakuja, wanapiga kengele ili wapate kufanya maandalizi chap chap kwa ajili ya vita. So walikuwa wakati wote wamekaa yani wamekaa, yani stand by maadui. Unanielewa sasa hapo? Au kama kuna kitu kinakuja kingine ambacho sio cha maadui, basi wao wanatoa taarifa pale getini kwamba oh, sawa, fungua, kuna kitu kinakuja. Kuna nani anakuja au nani ametoka, baba mfalme ametoka narudi. Kwa hiyo saa nyingine wao ndio walikuwa wanatoa taarifa.
Taarifa kinini kinakuja. Kwa sababu wao walikuwa wanapata nafasi ya kukaa juu kwenye minara. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe hapo ili nimueleze huyu muonaji afu ujijue kwamba muda wote ulikuwa unajichelewesha. Kwa kadiri ya jiji linavyokuwa kubwa na minara inaongezeka. Na inafikiwa katika majiji, na ikiwa hivyo inakuwa inaonekana kama majiji yaliyofanikiwa, majiji yenye nguvu. Kwa sababu minara hiyo saa nyingine ilikuwa inawekwa katikati ya jiji kulinda raia. Inakaa kama ulinzi wa raia pale wanapofanya kazi zao, wanapoendelea na mambo yao, wao wanakaa pale ili mambo yote, itilafu zozote zinazotokea katikati, wao wameona, wanaingilia kati. Maadui wanapoinuka katikati, wao wanakuwa wanaona. Umeona? Ndio ilikuwa hivyo. Na kuongelea hapo tu kabla sijaendelea, ipo minara ya Mungu. Yaani ipo minara ya Mungu. Ni kwenye jiji, ni kwenye ndo sema basi huko tunaita maaba majiji au mikoa. Ipo katika nchi, katika bara, katika ulimwengu. Mungu ameweka minara yake. Mungu ameweka minara yake katikati, ni kwenye kanisa, kwenye mtaa, ni wilaya, ni ameweka minara yake. Wewe ni mnara, ila ujifahamu, hujui wewe mnara umewekwa pale kufanya nini. Nakutajia tu hapa kazi zake, najua nakutajia tu ili ufahamu unachotakiwa kufanya na kwa nini umewekwa katika nafasi ya uonaji. Kwa nini umewekwa nafasi ya uonaji? Wako pale walinzi walikuwa wao muda wote wako hivyo, wanaangalia hivi, wanaangalia nyuma, wanaangalia wapi. Kwa nini? Kwa nini waonaji? Kwa nini wale kitendo cha kukaa pale inakutaka wewe uwe mtu unayeona, sio kipofu? Umeelewa? Anayekaa pale hataki kuwa kipofu kwa kweli. Sasa sijui hilo jiji litakuwaje sasa, sijui. Ndio kuna kusikia, lakini anayetakiwa pale anatakiwa anaona. Lebradia sete lebradia. Ipo minara katikati ya miji. Yes. Katika usalama, na tumaini utakuwa unaandika. Labradia sataria mande. Kwamba mtu anakaa pale anaona mbali. Umeona? Inakupa maandalizi, inakupa pia na ulinzi. Unafanya maandalizi. Mungu anaweka waonaji katika kanisa lako, afu wewe unawafukuza. Mungu anaweka mnara, afu wewe unawafukuza. Unawapiga vita. Kweli kuna usalama hapo? Kutakuwa kuna usalama? Mungu anawaweka strategic kwa ajili ya maandalizi. Kama amemwonyesha Bwana kuna kitu kinakuja huko mbele, anasema amewekwa pale kufanya kazi moja tu, kuona na kutoa taarifa, kuona na kupiga kengele, kuona na kuambia jameni wa jameni wa jameni, ili mfanye maandalizi, ili mjiandae. Kama ni maadui basi mjue, mjiandae na silaha zenu kukabiliana na hizo vita. Kama ni vitu vyema basi na wenyewe mnajiandaa kupokea. Kama ni vitu vinakuja vizuri, mnaandaa kufungua malango yenu kupokea. Yaani amewekwa hapo kwenye hilo kanisa la mahali pamoja, amewekwa hapo kwenye hilo jiji, amewekwa hapo kwa neema kwenye hiyo nchi. Tunaelewana?
Wewe mnara unaonisikiliza. Okay. Hapa nimeandika kama kuna adui. Kama ni adui mnajiandaa. Au kama ni kitu kingine chema basi na yenyewe mnajiandaa. Kwa muonaji ni mnara wa Mungu. Nataka uelewe hicho. Sasa umeelewa sasa minara sasa ilivyo? Ilikuwa ni mikubwa hivi minene, sijui kama nitapata picha nitaiweka hapa uone. Very strong, unajengwa pale na ilikuwa ni mirefu. Kuona mbali, kuona kitu kinachokuja. Pia walikuwa wanakaa pale walinzi. Muonaji amewekwa kama mlinzi wa kanisa la leo. Muonaji halali. Yaani wanapoingia usiku kulala, wewe ndo unaamka. Na uweze amini hata sasa hivi ninavyoongea sasa hivi. Sasa hivi ni asubuhi. Yaani kutokea usiku, yani sio ndio nasema ndo asubuhi hiyo. Niseme ndo alfajiri sasa hivi. Na video nyingi zangu nyingi utakuta muda huo ndo unakuaga nakuaga pleasant. Mnapoamka, mnapoingia kulala, yeye ndo anaamka. Anaomba usiku. Anakuta hivyo. Yaani ni mlinzi. Bila hivyo haiwezekani kuona. Yaani haiwezekani. Ni muombaji. Anashinda katika ule mnara. Anashinda katika ule mnara. Anakuwa na anahakikisha anakuwa pia na silaha katika kulinda. Katika kulinda ile jiji. Pale maadui wanapokuja. Lakini pia yeye anakuwa kama kengele pia. Anatoa taarifa. Kuna 1 2 3, kuna 1 2 3. Hawa walinzi wanalinda usiku na mchana. Wewe mwonaji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi ni chombo, yani wewe mwonaji ni chombo. Lakini yule aliyeujenga huo mnara ambao umekuwa imara, ambao ndo kimbilio, ambao unaonekana kama ni msaada katika jiji, katika kanisa, katika maisha ya mtu, ni Mungu. Kinachowezesha huo mnara kuwa imara ni Mungu pekee. Soma Zaburi sura ya 61. Tuanzie hapo. Zaburi sura ya 61 mstari wa 3 nao unasema, kwa maana ulikuwa kimbilio langu, ngome yenye nguvu, adui asinipate. Ngome yenye nguvu, kimbilio ni Mungu pekee. Ndiyo ile minara inajengwa, yani ile inajengwa kuwa imara, iwe na nguvu, isidondoke, kama picha hapo inavyoonyesha. Sasa sisi ni chombo tu, mimi muonaji ni chombo tu, ndio yule mlinzi anaweka kule juu ti. Lakini hii foundation yote iliyokuwepo huku chini ya kujenga ule mnara ni Mungu. Ni Mungu pekee. Sio mimi kusema kwamba wewe mimi sia mimi ndio. Jamani, aliyowezesha huo mnara kupanda mpaka kupanda na kuwa imara ni Mungu pekee. Wewe unawekwa kule tu ting kama chombo. Tusome Mithali sura ya 18.
Leabakae kotai lescobredia nante riamando sepradia rakateri maso. Mithali sura ya 18 mstari wa 10 nao unasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Ngome imara, ule mnara ni Bwana, ni jina la Bwana ndio limembeba huyu mwonaji, limemtengeneza mwonaji, linampa platform kuona, kulinda. Kuna gharama yake of course, lakini sio maombi yangu ndio inayonipa ile nguvu. Sio, yani, sio nisemeje, sio kwa sababu tinatoa sana, sio kwa sababu issue, kuna issue inaitwa Bwana. Kuna jina la Bwana, kuna Mungu peke yake ndiye ngome imara. Hata Grace akasema Bwana, hata Grace aseme Bwana yeye sifanye hivi sifanye hivi, bado hubadilishi kwamba ngome imara ni jina la Yesu. Ipo gharama, ndio ipo gharama ya kulipa kufanywa hivyo, lakini haibadilishi kwamba ule mnara uliokuwa imara, ngome iliyokuwa imara ile ni Yesu pekee. Sasa unatakiwa usimame juu ya hapo. Unatakiwa sasa ujengwe katika huo msingi. Uwe juu zaidi, uone mbali, uone hapa, uone kwa karibu, uone nini, uweze kulinda. Umepewa jukumu sio tu kwenye maisha yako, pia katika maisha ya mwili, katika mwili wa Kristo, katika kanisa. Usishangae kama unaona vitu vya kanisa, usishangae unaona kama vitu vya nchi, usishangae kama unaona vitu vya ulimwengu. Umewekwa kwa kazi hiyo, jielewe. Yaani jielewe tu kwamba umewekwa hapo kwa kazi hiyo. Kwa endelea kulinda. Ipo gharama hapo. Je, tusome Luka sura ya 14. Yeye pekee Yesu, nataka uelewe kwa haya mistari yote nilikuwa nataka nikueleze kwamba yeye pekee Yesu ndo anatulinda sisi dhidi ya maadui, dhidi ya mashambulizi ya shetani. Yesu pekee. Kwa hiyo anayemwezesha huyu muonaji awe mnara imara, awe mnara wa Mungu ni Yesu pekee. Azidi kukua, mnara wake uzidi kuwa. Yesu pekee ndiyo atakaye kuwezesha uendelee kupanda viwango, mnara wako uzidi kuwa mrefu, uwe unaona kwa mbali na kwa upana zaidi, kwa ukubwa. Mnara wako ukiwa mfupi utaona tu hapa katika mtaa wenu, na uzidi kuwa mrefu unaona mbali zaidi. Unaaminiwa katika jiji, unaaminiwa katika mkoa, katika nchi. Tunakuwa ndani ya Kristo, tunapanda viwango ndani ya Kristo. Kwa endelea kuatamia, endelea, kama ni muda wa maombi endelea, hakuna kulala. Yaani ukilala ni ile kwamba sasa yani vitu vimefeli kabisa, yani vitu vimefeli gani nifanye tu pap. Tukiamka hivi Herebatoseli kantaiko parianande saikobre italia rosia talate. Unaona unaanza kuonyeshwa vitu ta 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 ta. Mnara huo unang'aa hivi, mnara huo unaanza nini nini. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mnara huo. Naongea na wewe. Ukisoma Luka sura ya 14, sura ya 14 mstari wa 28 nao unasema, maana mimi ni nani kati ya nyinyi kama akitaka kujenga mnara, asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumaliza, vya kuumalizia? Yesu alikuwa anasema hivyo. Maana ni nani katika nyinyi kama akitaka kujenga mnara, huyo mtu Asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kuumalizia. Unataka ujenge mnara, unajua gharama zake? Unajua wewe mpaka kuja kuitwa mnara, wewe muonaji, mpaka Mungu anakuambia bwana wewe ni mnara. Je, uko tayari katika hizo gharama zake? Je, upo tayari kumpa vyote? Yaani tuanze tu hicho tu. Tuanze hapo tu. Je, upo tayari kumpa vyote? Juzi hapa tumetoka kuongelea kuhusiana sio mavazi, sio nini na nini, namna ambavyo Roho Mtakatifu anataka wewe wapia kwa ajili ya utukufu wake. Upo tayari? Akisema hichi na hichi sitaki, hichi nataka. Hii hapa afanye hivi na kwenda na kupeleka kwenye barabara hii, pita huku kwa ajili ya utukufu wangu huko mwaka fulani. Ni ngumu. Uko tayari? Wale walinzi wanalinda mpaka usiku, wanahatarisha maisha yao kwa ajili ya jiji. Wanajitoa. Wangapi kwenye jiji humu ndani wamelala usingizi usiku, yule mlinzi amekaa pale analinda. Analinda mali za raia, uharibifu usitokee. Upo tayari kulipa gharama? Katika jina la Yesu Kristo, hapo ulipo. Kama ni hitaji lako, Mungu akuwezeshe. Ninaachilia nguvu kutoka mbinguni sahihi. Naachilia nguvu ya kukuwezesha wewe kulipa gharama. Kama unatamani na unaona kabisa uwezi, yani vitu, kuna vitu ndio kweli Mungu amesema na mimi lakini nashindwa. Lakini hiyo unaona ni nafasi yako. Ninatuma nguvu za Mungu kwako sahihi. Naachilia nguvu ya kukuwezesha wewe kusimama imara, kumaliza kusudi la Mungu, kutimiza kusudi la Mungu. Ninaachilia nguvu hii sahihi kwako katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu hiyo. Pokea kusimama imara. Pokea katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Hakuna chochote, iwe ni chochote kile, ni usingizi mzito, ni nini, ni chochote kile ambacho kinakupa ugumu katika wewe kusimama katika njia yake, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti ninakiondoa. Ninakiondoa. Toka kwake kwa jina la Yesu. Toka kwake kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa wewe utasimama imara kutimiza kusudi lako kama mlinzi, kama kachero. Utasimama imara katika jina la Yesu na hakuna kitakachokuzuia. Utafanya kama vile Roho anavyosema na wewe katika jina la Yesu na hakuna kitakachozuia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Amen. Tuendelee. Wakati naongea hivyo ghafla nikasikia nguvu imejilia kwangu. Na hii nguvu inayokuja katika hii sio ya kwangu, ni kwa ajili yenu. Kwa hiyo pale ambapo Roho anataka kuingia kati, mimi nampa nafasi. Amini kwamba kuanzia leo vitu vinaanza kubadilika. Pale ambapo ulikuwa huwezi, utaweza. Kwa sababu ushajifahamu wewe ni nani. Ushafahamu kusudi lake. Ushafahamu nini unatakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anatuambia kabisa, kama unataka kujenga mnara, jua kwanza hesabu yake pia. Jua hesabu yake na namna una vitu ambavyo vya kumalizia. Lakini pia kingine ninataka nikusisitize kwamba ego inakuwinda. Ego, kujiinua, kujivuna, kujiona inakuwinda wewe muonaji. Kuwa mwangalifu. Kuna mahali Mungu alihukumu watu wanaojiinua, wenye kiburi. Alifananisha watu kama Minara mirefu, na kwamba ataiangusha. Ukisoma Isaya, tusome Isaya. Asante Yesu, asante. Nao nasema 12 mpaka 14, kwa maana kutakuwa siku ya Bwana wa majeshi juu ya watu wote wenye kiburi na majivuno, na juu ya yote yaliyoinuka, nayo yatashushwa chini. Umeona? Na juu ya mierezi yote ya Lebanoni iliyo mirefu na kuinuka, na juu ya mialoni yote ya Bashani, na juu ya milima mirefu yote, na juu ya vilima vyote vilivyoinuka, na juu ya kila mnara mrefu, na juu ya kila ukuta ulio na boma, na juu utaendelea huko. Kila mnara mrefu ataushusha. Wewe mnara, naongea na wewe. Siku ya Bwana inakuja kwa ajili ya watu wenye kiburi na majivuno. Sasa kuwa mwangalifu, muonaji. Wewe kama mnara umewekwa hapo juu, umewekwa katika kiwango fulani, umewekwa katika position hiyo. Angalia usije ukajiinua. Angalia usije ukajiona bwana mimi ndo mimi. Mimi si ndo naona. Mimi si ndo naona. Mimi si ndo mimi msi. Ole, ole. Mimi si ndo nanilio. Mimi si ndo na uwezo wa kuona ona. Siku inakuja. Aliyekujenga ni nani? Ni yeye. Anaweza kukuangusha muda wote. Na ulinzi wako na unini wako wote chini. Utaweza kweli kuwa mnara tena? Utaweza kuona katika umbali ule? Utaweza kuona katika ukubwa ule? Utaweza kupata taarifa? Hautoweza. Ndio maana kitu kikubwa ambacho unacho wewe mwonaji ni macho yako, ambao unaambiwa uyalinde sana. Yaani bila hivyo ndugu yangu, ndio vile maadui wanakupiga, wanakuburuza tu hivi je. Kwa sababu hujaona, hujajiandaa, huwezi kujiandaa. Hujui kinachokuja. Bwana ameshakuangusha na hapendi wenye kiburi. Ameshakuangusha. Unaonaje maadui wanavyokuja? Huoni kitu. Unavamiwa tu, ba, wanakuvamia. Hauna ujasiri wowote. Jiji kubwa umepewa minara michache, maadui wataingia. Unavyozidi kutanua jiji ndivyo minara inazidi kuwa mingi ili kupata ulinzi zaidi. Na ndio miji iliyoonekana kama ina nguvu. Kwa kwenye kanisa utakuta mna wako waonaji. Sio kitu ambacho ni nisemeje, ni kibaya. Unakuta waonaji waimarishe hao. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, itia nini, sijui ni semina, sijui nini, waimarishe hao. Mungu amewaweka hapo kwa sababu ya hiyo. Usijikae ba ukajiinua kwamba mimi kwa sababu mimi ni mchungaji. Samani. Samani naongea. Sijui hata nani anaongeaga hivyo, ila nimeassume tu labda mtu anaongea. Kwa sababu mimi ni mchungaji au mimi ni mwinjilisti au mimi ni nani. Kwa kweli mtu mwingine anayeinuka kusema Bwana nimeona hichi, nimeona hichi, hapana, angeongea na mimi. Mungu angeongea na mimi. Mimi si ndo mwenye na ambayo ndo ninachunga kanisa hili. Ndugu yangu, ndugu katika Bwana, nakupenda sana kwa kweli. Ndio maana nakuambia haya. Na mimi nimependwa na Bwana, ndio maana Bwana ameniambia haya. Niwe mwangalifu. Mungu ameweka hapo kwa kusudi. Na wingi wa hao watu katika kanisa ambalo unachunga ni faida kwako. Ni faida kwa ajili ya hilo hekalu la Bwana. Ni faida kwa ajili ya hilo kanisa ambalo unalochunga. Kwa hiyo ni ufahari mkubwa kuwa na wengi, kuwa na minara mingi ni ufahari. Sio kitu ambacho unasema sasa watanipanda kichwani, mimi ndo mchungaji wao, watanipanda kichwani, huyu amesema hichi.
Waelimishe katika maarifa, wajue namna gani wanafanya, namna gani wanasema, namna gani wanajua, namna gani wanajua kwamba hapa sio Mungu, hapa ni Mungu. Na hata kama Mungu akisema hivi basi wape maarifa. Sio ubaya. Sio kila kitu Mungu anataka kusema na wewe. Mimi mwenyewe hapa nioka wako waonaji. Watu hapo wanatumiwa hadi kuna mama mmoja hapa na anamuitaga Mami Priska. Mungu alikuwa ni follower tu huku wa YouTube. Lakini Mungu alimtumia katika kipindi ambacho mimi hata yani sielewi Mungu alimtumiaje yule mama. Mungu ambariki sana. Yeye na mume wake. Yaani Mungu alimtumia. Alikuwa pia ni muonaji. Akamtumia, akanitafuta 1 2 3. Na ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Kuna mahali pale nilitoka. So sasa mimi nikijitia, mimi ndo Seer. Kwa sababu no. Namshukuru pia kwa ajili yenu, hata kama wewe unanitazama kila siku na wewe ni part of ya kumjenga huyu mtu Seer ambaye anaongea hapa. Uko katika hiyo safari pia. Kuongea kwangu hapa bila audience itakuwa sasa yani ni nini sasa? Matokeo, impact inakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna ufahari kuwa na minara mingi ndani ya kanisa. Endelea kuilisha, endelea kuipa maarifa, lakini endelea kuambia ukweli kwamba wao wanatakiwa walipe gharama. Wafanye juhudi hiyo kuwa imara zaidi, kwa sababu ambaye anaufanyisha imara huo mnara ni Mungu pekee. Huo mnara unaofanya usimame vizuri na uendelee kukua, kukua, kukua kila siku katika viwango ni Yesu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana Yesu. Shatili mantos. Kwa hiyo angalia usije ukahukumiwa. Kimbia mbali na kiburi na majivuno. Inapokuja pale, mwambie Baba, hebu ondoa huko. Yaani unafanya humu ndani, sio lazima tu kwa jina la Yesu kiburi ondoka. Of course do that. Lakini katika mapambano ni katika ule wakati ambapo kiburi kinataka kujiinua. Hapo ndo wakati wa vita. Hapo ile nguvu ya maombi ndio inakusaidia kukiondoa haraka haraka. Usimkosee Mungu. Na hapo hapo ukiona kuna mali umefanya, yani weka sawa na Mungu. Hapo hapo. Hiyo nataka kukusisitiza hiyo. Angalia wewe mnara, usije ukawa adui kwa Mungu. Ni kweli unaweza kuwa adui kwa Mungu. Mfano Mwanzo pale sura ya 11, mnara wa Babeli. Angalia Mungu asije akakusambaratisha, akakukatilia mbali. Usikue tena, usifikie katika ile kusudi. Unaweza ukafika mahali ukaanza kuwa adui kweli. Unaweza kufika mahali kabisa. Usifike mahali pa kukufuru ukataka kujifananisha na Mungu. Utaka kuona watu wakuone wewe ndo Mungu. Waelekeze watu kwa Mungu. Ndiyo Mungu ameweka kama mnara. Unafanya 1 2 3, unafanya katika tofauti, unafanya mimi, unaona 1 2 3, una nguvu, una nini, unalinda. Angalia usijifananishe na Mungu. Waelekeze watu kwa Mungu. Usije ukaanza kujijenga sasa, kuonekana kama wewe Mungu unaweza kumfikia Mungu. Wapi? Atakukatilia mbali. Atakusitisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Atakusitisha, atakukatilia mbali. Waelekeze watu kwa Mungu. Ndio unafanya hicho unachoweza kufanya. Mwisho wa siku waelekeze watu kwa Mungu.
Waelekeze kwamba msaada unatoka kwake. Katika ulimwengu wa kale, saa nyingine vita vilikuwa vinatokea, huwa wale watu walikuwa wanakimbiliaga, yani kwa mfano ile wa maraia walikuwa wanakimbiliaga kwenye mnara kule chini, wanaingia ndani kwa sababu ile minara ilikuwa inajengwa imara sana. It is hard for the enemy to break out humo ndani. Ilikuwa ni ngumu kwamba mkijificha kule, ni ngumu kwamba maadui wanapokuja kwamba waingilie kuwavunja humo ndani. Kwa hiyo walikuwa wanaikimbilia minara kule kujificha. Sasa wewe mnara wa Mungu, waelekeze watu kwa Mungu. Wewe sio kimbilio. Wewe umewekwa kama chombo, watu waje kumuona Mungu kwako. Ila kimbilio la kweli na ngome imara ni Yesu pekee. Wanapokuja Mungu atawaleta ndiyo, lakini waelekeze kwa Aba. Utajiepusha na hukumu. Utajiepusha na kuwa adui wa Mungu. Na nisikiliza mnara. Nishabadilisha jina lako. Unanisikiliza mnara? Nisikiliza kwa makini sana. Sasa nikaelewa kwa nini niliitwa mnara. Nikaelewa. Wewe mnara unayenisikiliza, amua leo. Kama bado hujafanishwa kuwa mnara, jiungamanishe na neema hii. Uende katika viwango vingine. Kama mnara wako huonioni vizuri, omba maombi haya, jiungamanishe na neema hii. Ila kuna sehemu najua utakuwa unafahamu kitu gani cha kukwepa, kitu gani cha kufanya. Lakini sio hivyo tu, kuna nyakati mimi nakuwa mnara katika ufalme wake, pale ambapo utukufu wake unaketi, nakuta nabadilishwa kuwa mnara ambao unavuta, yani kuna sound inapiga. Umeona pale kwenye mnara kuna kengele huwa inapigwa. Kuna sound huwa napiga. Watakuja tai, au watakuja malaika wa utukufu, au watakuja malaika wa sifa na kuabudu. Yani kuna namna tofauti, scenarios mbalimbali. Nilikuwa sizielewi, zilikuwa zinafanyika, nilikuwa sizielewi, lakini Baba akanieleza kuhusiana na mnara. Ipo minara ya utukufu. Huo mnara ukikaa pale ambao unaachilia ule utukufu, unawatamia ule utukufu, yani unawazingira ule utukufu. Kama ule mnara hujatoka bado, kama ule mnara hujatoka bado, usitoke. Usiharakishe kutoka. Maana kuna kitu Mungu anataka ukifanye. Lakini kanisa la leo, mnara haujatoka bado, utukufu ni mkubwa. Mnara wa utukufu, bado Mungu anataka kufanya kitu. Nyie mnasema, haya basi jamani tunaahirisha. Jamani, tunaondoka majumbani tukawaie harusi. Harusi ya kula kula. Mnausitisha huo mnara. Mna hatari. Tunaenda time, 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 time. Mimi jamani msinilie, yani msinilie kwenye kanisa ambalo mnasema time, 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 time. Yaani kwa kweli, oh Bwana Yesu. Nitie nguvu. Kwa kweli hapana. Hapana, mtanikera sana. Mnara wa utukufu ushawaka hivi. Roho Mtakatifu anatembea, nguvu za Mungu zinatembea. Utukufu ni mkubwa katika nyumba, alafu nyinyi mnaniambia time time. Mnamwambia bosi mkubwa time time. Hamniambii mimi, mnamwambia bosi mkubwa time time. Mnatuchelewesha bwana. Mnatuchelewesha baba Mungu bwana. Fanya vitu chap chapu.
Tunataka tukawaie chakula makuli makuli. Nisiongee sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natumaini umesikiliza. Leo naongea kwa ufupi sana, lakini nimeongea vitu ambavyo viko very powerful, very very serious. Kama wewe unajichukulia serious au unachukulia kitu ulicho nacho serious. Ni maombi yangu Mungu akufanye mnara siku ya leo. Na kama wewe amekuita kuwa mnara, basi akuimarishe katika ufalme wake. Katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema sahihi katika jina la Yesu. Pokea hiyo neema hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Wewe mnara wa Mungu uliyeitwa kwa jina lake, umeitwa kwa asili uwe mnara wake katika kanisa, katika mtaa, katika jiji, katika taifa. Mnara wa mataifa. Wewe umeitwa kuketi katika nafasi hiyo na bado hujatambua. Kwa jina la Yesu Kristo, chochote kilichokushikilia katika kufahamu kwako, kujifahamu kwako, ninaamuru kikuache sahihi katika jina la Yesu. Na neema hiyo ikujilie mara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kile kilichoanzishwa kwa asili ndani yako na kiibuke. Usilale wala usifanye chochote mpaka lile kusudi ambalo Mungu amekuitia kama mnara wa Mungu ulitimize au uanze safari. Katika jina la Yesu Kristo ninaongea na wewe mtu wa ndani. Hakuna kupumzika. Wewe mtu wa ndani, wewe mtu wa ndani umebeba utambulisho, umebeba identity ya huyu mtu ya asili. Ninaongea na wewe katika jina la Yesu. Identity yake ije mara katika jina la Yesu. Ianze mara katika jina la Yesu Kristo. Lirobasika taramantos kefelita leka ashka palikose telempa ida likosa renasi telebrodia makashia. Mwachie huyu mtu, acha utambulisho wake, acha utambulisho wake, acha utambulisho wake, achia kwa jina la Yesu Kristo, achia kwa jina la Yesu Kristo. Utambulisho wake sasa uje, afahamu nafasi yake kama mlinzi. Yeye kama kachero, kama mlinzi, analinda jiji, analinda kanisa, analinda mwili wa Kristo, analinda taifa. Nafasi yako na irejee mara. Nafasi yako na irejee mara. Nafasi yako na irejee, na kurejesha kwenye nafasi yako, na kurejesha kwenye kiti chako katika jina la Yesu, na kurejesha kwenye mamlaka yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hama sasa kwa jina la Yesu, kwenda kwenye nafasi yako, kwenda kwenye kiti chako. Hama sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote kinachokuvuta nyuma usisimame mara kama mlinzi. Chochote kinachokuvuta nyuma usisimame imara. Ninakiamuru kikuachie, ninaamuru kikuachie kwa jina la Yesu. Ninaamuru kikuachie kwa jina la Yesu. Chochote kilichokushikilia usisimame kama mnara wa Mungu. Ninaamuru kikuachie. Fire in the Holy Ghost. Fire all upon you. Moto. Ninaachilia moto uteketeze vyote vilivyokushikilia vinavyokurudisha nyuma. Usisimame kama mnara wa Mungu. Wewe ni mnara wa Mungu. Wewe ni mnara wa Mungu. Utasimama imara katika msingi na ngome yake kwa jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Asante Yesu.
Naomba neema ikujilie sasa. Wewe sio mnara wa kawaida. Wewe sio mnara wa kawaida. Utaona mbali, utaona pakubwa, utaona hata ya mbali sana.
Ona ya jiji.
Utaona pia, utaona ya mtaa, utaona ya taifa, utaona ya mataifa, utaona ya ulimwengu, utaona ya mwili wa Kristo, utaona ya kanisa. Utayaona. Naachilia hiyo neema kwako, pokea sasa katika jina la Yesu. Utaona ya watu. Minara mingine ipo katikati ya jiji, utaona kote. Naachilia lenzi mpya kwako kwa jina la Yesu. Lenzi katika jina la Yesu, pokea lenzi mpya kwenye uonaji wako katika viwango vingine kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Baba kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante Baba kwa kuwa wewe ni mwema, umetuhudumia leo kwa namna ya tofauti Baba. Nalihimidi jina lako, tunalihimidi jina lako Mungu wetu, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Tunakushukuru kwa kuwa umetuhudumia kwa namna ya tofauti, umetulisha na umetubadilisha. Unatuongoza kwenye njia njema kama minara yako, e Bwana. Tukufu tunakupa wewe. Asante Baba. Asante Baba, nambariki huyu anayeniangalia. Mpe nguvu, muongoze namna gani ya kukaa katika uwepo wako, namna gani ya kuenenda katika hii misingi yako, namna gani ya kutumia maarifa haya kwa faida yake pia, e Bwana. Na kutukuza na kuinua uko ni mwaminifu. Asante kwa kuwa umefanya na kutenda katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu akubariki sana mwanafamilia wa Seer. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, amefanya njema. Nasisitiza tu kwa wale ambao hawajafanya usajili wa shule ambayo shule ya waonaji na shule ya waonaji washauri inaofanya katika muda wa siku 3, tarehe 2 Oktoba mpaka tarehe 4. Wewe ambaye hujasajili, sajili sasa. Jisajili, tuma ujumbe mfupi kwenye hiyo namba hapo. Andika tu shule ya waonaji na washauri, hivyo tu, usiandike vingi. Andika tu shule ya waonaji na washauri, utapata mwelekeo, utapata maelekezo namna gani ya kujiunga. Usikose. Mambo ni makubwa, mambo ni mazuri, usikose. Na habari njema ni kwamba katika usajili huo, baada ya mafunzo hayo, mtatumiwa kitabu ambacho ni kitabu ambacho kimenisaidia sana. Muonaji hatakiwi kukosa hichi kitabu. Okay, hapa unaweza usione vizuri, kimeandikwa mapambazuko. Muonaji bila mapambazuko unafanya kazi bure. Kwa hiyo wale ambao watapata neema, wale watu ambao wamejiunga katika hiyo shule, wao ndo watakuwa toleo la kwanza, niseme katika Seer hii hapa. Hivi vitabu vinauzwa, lakini wao baada ya kusajili, sisi kama Seer Family nadhani wao ndo watakuwa toleo la kwanza kupata nakala hii kama waonaji kutoka kwenye YouTube channel hii. Kwa hiyo baada ya masomo mafunzo hayo, tutawatumia hivi vitabu huko mlipo. Niamini mimi, wewe utakuwa shuhuda. Muonaji bila mapambazuko, kazi bure. Kwa hiyo ni hayo tu. Lakini hata wewe ukitaka nakala utaniambia, lakini nadhani nitaanza kuwahudumia wale watu ambao watakao anza katika hiyo shule. Kwa hiyo Mungu awabariki. Mungu awabariki sana, nawapenda sana sana sana. Mbali na hivyo, kuna vitu vikubwa sana ambavyo tulikuwa tunavipanga. Kama kuna mtoto ambaye anataka kusupport, tulikuwa tuna mpango ya kufanya t-shirts. Kuna t-shirts ambazo zitakuja. Yes. Tuna mpango pia ya kuwa na t-shirt kama familia waonaji. Kutakuwa tu, nitaonyesha pia sample yao na maneno na majina yao. Eti na majina na maneno ya kukaa katika t-shirt. Itapendeza sana. Wewe kama mwanafamilia muonaji, yani tunakuwa connected kwa namna hiyo. Kuna neema kubwa ya kuwa connected. Yes. Kwa hiyo Nadhani baada ya 2 weeks hivi nitakuja kuonyesha sample. Na popote pale ulipo, kama unataka nakala yako au ya t-shirts, then hivyo unaweza ukaipata. Lakini pia kama wewe ni investor unataka kuwekeza ndani ya huduma hii, kuipeleka katika hatua nyingine, karibu. Karibu sana. Yes, karibu sana na Mungu akubariki. Nawatakia siku njema. Shalom.
Hallelujah. God is a spirit, and they that worship him must worship in spirit and in truth.